Mtazamaji wa kipindi hiki cha Star Wetu, niseme karibu siku nyingine tena tunakutana kupitia kipindi hiki ili uweze kujua kile ambacho tumekiandaa kwa siku hii ya leo. Wale ambao wanatufuatilia, tuliwahi kuzungumza na mwanaharakati huru Cyprian Musiba hapa, lakini tuliongea mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho anakifanya yeye binafsi na yale ambayo amekuwa akiyafanya hasa kuhusiana na serikali hii ya awamu ya tano. Mengi mliweza kuyaona na wengi mlituma ujumbe na wengine mliomba paka msaada baada ya kujua nini ambacho Musiba anafanya, achilia mbali matamko mbalimbali ambayo amekuwa akiyatoa. Sasa leo pia tutamchokoza Musiba aweze kusema pia wale ambao mlibahatika kuwasiliana naye moja kwa moja mara baada ya kipindi, kama aliweza kuwasikiliza pia shida zenu, maana wengi mlianza kueleza pia kile ambacho mnakihitaji kutoka kwake. Kikubwa zaidi ni kufahamisha kwamba unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii. Tutembelee kupitia Instagram *_wetu_show, na huko unaweza ukaona pia nini ambacho tunakifanya kupitia kipindi hiki cha Star Wetu. Lakini tembelea YouTube channel yetu Tony Media, huko utaona pia vipindi vya nyuma ambavyo vimewahi kuruka kupitia hapa Star TV. Mimi naitwa Dr. Tony. Kaka Musiba, karibu sana.
Asante sana kwa mara nyingine.
Nimefurahi pia kukuona tena kwa mara nyingine na tunapata bahati ya kuzungumza pamoja. Wanasema binadamu aliye kamili ni yule ambaye anaangalia alikotoka na anaangalia pia pale alipo, na si mbaya pia kuangalia kule unakokwenda. Miaka hii ya 58, wewe unaisemaje?
Kwanza nishukuru kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi. Na sherehe za uhuru watu walizoea zinafanyika Dar es Salaam, lakini Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano akaona si mbaya hata Watanzania wa mikoani nao wakafaidika na fursa ambazo zinapatikana kutokana na sherehe hizo. Tumesoma historia na tulipotoka, tulipo na tunakoelekea. Lakini ukiangalia historia yetu, wakati Tanganyika inapata uhuru, Mwalimu Nyerere ndo alikuwa kiongozi wetu, hayati baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na tulipata uhuru bila kumwaga damu. Mataifa mengi ya Kiafrika yalijikomboa kwa kumwaga damu na kwa vurugu kubwa, lakini hekima na busara za baba wa taifa zilifanya Tanganyika ikapata uhuru wake bila kumwaga damu. Lakini 61 ni mbali, ni mbali, ingawa mimi nimekuwa najaribu kuwaelezea na kuwafundisha baadhi ya watu wanaodhani Tanzania haijapiga hatua. Marekani ina miaka zaidi ya 800 tangu ipate uhuru. Na maendeleo hayo unayoona Marekani ni miaka zaidi ya 800. Sisi tuna miaka 58. 58 ndo kama ni binadamu unaelekea kwenye uzee. Ndo unaelekea kwenye uzee. Kwa hiyo Tanzania tumepiga hatua kubwa kwa miaka hii 58. Na ukiangalia Mwalimu alikuwa na watu kama milioni 12 wakati anapata uhuru. Na alikuwa na wasomi wasiozidi 100.
Walikuwa wanahesabika.
Walikuwa wanahesabika. Lakini wakati ule hakukuwa na social media, hatukuwa na media kwa maana ya electronics na print, zilikuwa ni chache. Nakumbuka ilikuwa ni RTD, hatukuwa na TV. Yeah. Kwa hiyo Mwalimu alijitahidi kwa kadri ya uwezo wake, akahakikisha baada ya nchi kupata uhuru mwaka 61 anasomesha watu, analinda rasilimali zetu kwa nguvu zote, anatengeneza taasisi imara za ulinzi na usalama kwa maslahi ya nchi yetu, anatengeneza taasisi za kiserikali za kuleta maendeleo katika nchi yetu kwa kipindi chake. Na nakumbuka Watu walisoma bure. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Watu walisoma bure, tunakumbuka. Walikuwa wanakula chakula bure. Kulikuwa na mikate, kulikuwa madaftari, kalamu, walikuwa wanapewa bure. Kwa ujumla kulikuwa na usafiri wa umma. Watu walikuwa wanasafiri karibu na bure. Pamoja na kwamba alikuwa na walimu wachache, alikuwa na madaktari wachache, alikuwa na mainjinia wachache, lakini aliweza kuendesha nchi mpaka hapo alipotengeneza, tukawa kitu kimoja. Lakini mimi wanasema mambo ya maendeleo tuyaache huko. Tanganyika ina makabila karibu 120. Na kitu kikubwa sana na cha msingi ambacho watu lazima wajue na wafahamu ni kwa namna ambavyo Mwalimu alitumia kipaji chake kuyaunganisha hayo makabila na kwa kitu hiki kimoja. Kumbuka mwaka wa 61 kulikuwa na koo za machifu, ndio walikuwa wanaendesha 61 kushuka kule chini. Wakati wazungu wapo kulikuwa na koo za machifu na kulikuwa na kanda. Utakumbuka alichofanya Mwalimu ni kuua koo za machifu baada ya kujitawala. Kingine akaua kanda, kwa maana ya ukanda. Lake Zone, nafikiri makao makuu yalikuwa hapa Mwanza kama sikosei. Kule kulikuwa na kaskazini, kulikuwa nyanda za juu kusini. Wale watu waliotawala walijaribu kutugawa kwa staili hiyo, na wakati wao wanatawala walikuwa wametugawa. Kwa alichofanya Mwalimu, alijua kwamba nikiacha hawa machifu waendelee kutawala kwa kutokana na kanda na koo zao, Tanzania hatufiki. Na hicho ndicho kilichomshinda rais wa Kenya, Kenyatta. Kenyatta alikuta Kenya imegawanyika kimakabila, akaua udini, akaua ukanda, akatengeneza serikali. Ndivyo leo sisi hatujazaliwa na tumekuwa watu wazima na nyie, tunakuta Tanzania ni nchi moja tu na tunaongea lugha moja katika makabila 100 karibu 20. Na kitu kikubwa sana, Mwalimu alikuwa anatumia akili nyingi sana. Kitu kikubwa sana kile alichofanya ni kuunganisha haya makabila bila yenyewe kujifahamu
Kwamba yameunganishwa.
kwamba yameunganishwa. Yani moja, alileta kitu kinaitwa utani. Kabila hili mtani wake ni huyu. Kwa mfano mimi mtani wangu ni Muhaya. Sasa akaenda mbali sana, akasema hawa watu tukisema Muhaya aolewe na Muhaya italeta shida.
Leta shida.
Sijui alitumia akili gani, tukajikuta kwamba Muhaya anaweza akaolewa na Mnyamwezi, Mnyamwezi akaolewa na Mjita, Mjita akaolewa na Mngoni, Mngoni akaolewa na Msukuma, Msukuma akaolewa na Mzinza, Mzinza akaolewa na Mjita. Unaona mmoja ambayo ni ajabu, dunia nzima hamna.
Ikatokea chemistry moja
Kwa hiyo leo hata ufanye nini kutaka kuifanya Tanzania ipigane kwa ukabila na udini ni ngumu sana, kwa sababu baadaye alivyoona kuna dini mbili, Wakristo na Waislamu, akadhani kwa sababu kulikuwa na sheria kali sana za kidini kwamba Muislamu huwezi kumwoa Mkristo na Mkristo huwezi kumwoa Muislamu. Lakini kwa Tanzania sasa hivi ni kwamba Waislamu wamezaa na Wakristo, Wakristo wamezaa na Waislamu. Sasa leo Mjita na Mchaga ni kitu hiki
kimoja.
Yaani mimi Mchaga yule ndugu ambaye tumezaa kwao yule hawezi kuja kunikata panga mimi, kwa sababu hapo hapo ni kama anamkata panga mpwa wake, mjomba wake. Kwa hiyo tukajikuta kwamba ni ngumu sana kutuingiza kwenye vita na kwenye matatizo, kwa sababu tumejikuta Watanzania tumeshakuwa kitu hiki kimoja. Hata kwa dini zetu tumeshakuwa kitu hiki kimoja. Lakini akaenda mbali zaidi, akajikuta kwamba Tanganyika ipo na Zanzibar ipo. Akaanza harakati za kuziunganisha hizi nchi akiwa na maana moja, kwa sababu kiusalama Zanzibar na Tanganyika ukizitenganisha unatafuta vita tu baadaye. Anaweza katokea mwenda wazimu mmoja kutoka nchi za Afrika kwa Ulaya akaja akawekeza pale Zanzibar, lakini target yake ikiwa Tanganyika. Umeelewa? Atawasuu tu.
Yaani mtajikuta mwanadamu, yani from nowhere tu mnaingia kwenye matatizo. Mwalimu akaona mbali sana. Akakutana na mzee wetu Karume, akaunganisha hizi nchi. Lakini sio tu kwamba aliunganisha nchi. Bado kuna Mzanzibari ameolewa na Mtanganyika, na kuna Mtanganyika kutoka huko karibu Tabora huko akaolewa na Mzanzibari. Na kule Uzanzibari, bahati nzuri mimi nimefanya kazi kule kwa miaka kama mitatu, kuna Wanyamwezi wengi sana ambao tayari pia kwenye serikali ya Zanzibar. Na kuna Wasukuma wengi, kuna Wanyamwezi wengi, kuna Wakuria wengi, kuna Wahaya wengi kule. Sasa maana ni kwamba Tanganyika na Zanzibar tayari ni kitu hiki. Ndio maana ikaundwa Tanzania. Huduma za kijamii kwa kadri ya uwezo wa kila rais aliyokuja alifanya kwa uwezo wake. Akaja mzee Mkapa akatufikisha hapo alipotufikisha, akaja Jakaya kadhalika. Na sasa tunakwenda miaka 58 tukiwa na rais wa awamu ya 5 ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Tumeona awamu zote hizo ambazo umezitaja zilifanya kile ambacho ziliweza kufanya. Kama umesema kuhusiana na Mzee Mwinyi, akaja Mzee Mkapa na Mzee Kikwete pia akamaliza. Sasa miaka hii 58 ambayo tunaisherekea Watanzania, tuko chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na pengine sasa, Musiba, wewe umekuwa ukifuatilia sana mwenendo wa nchi yetu, unaona nini tukisherekea uhuru wetu chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli?
Magufuli anachokifanya ni kutranslate maendeleo kwa vitendo. Na ndio maana nikasema Magufuli anatupeleka sehemu ambako watu watakao kuja watajua kweli kuna kitu kilikuwepo. Kwa mfano, reli walijenga Wajerumani na imekaa miaka yote hii ya 58. Mheshimiwa Rais Magufuli anatujengea reli ya kisasa kabisa ambayo itakaa zaidi ya miaka 100. Maana yake ni kwamba hata yule mtoto ambaye mimba yake haijatunga ataikuta reli ya kisasa kabisa. Na yawezekana akakuta reli ambayo inatoka Dar, Mwanza, Musoma ikarudi pale Kigoma, na baadaye reli ya kisasa ikaenda Moshi, Tanga, Arusha, Moshi. Kwa hiyo rais huyu anajaribu kutranslate maendeleo kwa vitendo. Unapo translate maendeleo kwa vitendo, lazima uchukue hatua ngumu. Na maendeleo hayaji kiurahisi kama watu wanavyofikiria. Lazima usacrifice ili baadaye watu waje wafaidi. Anachokifanya rais huyu, amesacrifice maisha yake ili baadaye Watanzania waje wafaidi. Na mabadiliko haya ya kimaendeleo hayawezi ukayaona kesho, kwamba leo umeingia tu madarakani maendeleo ukayaona kesho. Kwa hiyo anachofanya Mheshimiwa Rais Magufuli miaka 58 hii ya uhuru wakati tunasherehekea ni kudefine maendeleo kwa vitendo. Lakini anaangalia ni wakina nani watakuja. Maana yeye anajiangalia yeye kwa age yake na baadhi ya wenzake, anaamini kwamba watakao kuja kuikuta Tanzania ikiwa imeendelea vizuri sana ni hawa watoto ambao sasa ndo wanaanza la kwanza, walioko la saba, walioko kidato cha 4, umeelewa eh? Ndio watakuja kuona kwamba maendeleo aliyoyafanya Rais Magufuli ni haya na haya na haya. Lakini ukiangalia kwa hapa hivi unaweza usijue, unaweza kadhani rais huyu anatumia ubabe kuleta maendeleo. Ndio maana nikasema ukitaka kuleta maendeleo lazima usacrifice. Na huwezi kumfurahisha kila mtu. Huwezi. Unafanya maendeleo kwa ajili ya Watanzania milioni 55. Makabila 120. Ndio definition ya maendeleo. Sio kwa ajili yake yeye. Anafanya maendeleo kwa ajili ya makabila 120 na kwa ajili ya watu milioni 55 ya Watanzania.
Umezungumza shauku ya Mheshimiwa Rais kuhusiana na swala zima la maendeleo. Lakini upande wa pili, maana tuna vyama vya siasa wengine na wanaharakati wakizungumza wanasema vipaumbele vya Mheshimiwa Rais havimgusi huyu mtu wa chini kabisa.
Unajua kuna upotoshaji mwingi unaendelea, na wakati mwingine huwa nasikitika kwamba wanaohusika kutoa clarification Ya huu utawala hawawezi kusema, lakini kwa sababu sisi wanaharakati huru ambao tupo kwa ajili ya kumtetea rais tutasema. Maendeleo hayawezi kuja bila kutengeneza miundombinu. Marekani usione wana magorofa yanameremeta, mabarabara, walihangaika, walijitoa muhanga, wakaweza kufika hapo walipofika. Huwezi kuendelea bila kutengeneza miundombinu kwanza, haipo. Ndio maana hata mtoto anazaliwa baada ya watu wawili kujamiiana, ndo anazaliwa mtoto. Uliwahi kuona mtu anapata mimba tu from nowhere? Si lazima wajamiiane, na ni maumbile ya kimungu. Sasa unawezaje kupata maendeleo wakati huna barabara yoyote ya maana, wakati kutoka Dar es Salaam kwenda Bukoba unatumia siku 4? Then what? Mimi kutoka Mara pale mpaka kufika Dar es Salaam ilikuwa ni karibu siku 2. Na unakumbuka kuna wakati yani hii Lake Zone yote tulikuwa tunatoka Dar es Salaam lazima uzunguke Kenya, wakati mwingine Uganda.
Ndio.
Alafu baadaye huyu huyu ambaye ni rais wa sasa akasema no, akajitoa muhanga akiwa na Mkapa, wakaunganisha nchi kwa barabara. Umeelewa eh? Sasa unapokuwa na barabara nzuri, maana yake utaendesha gari yako ukiwa na hakika ya usalama wako, ukiwa na uhakika wa biashara yako, ukiwa na uhakika wa kile unachokifanya. Tuje kwenye ndege. Ndege haiwezi kununuliwa then wewe ukaona kwamba umenufaika moja kwa moja. Ndege wanapanda wachache, wafanyabiashara, wafanyakazi wale wakubwa, lakini ile pesa inakurudia wewe mwananchi wa kawaida. Watalii wanapotoka Marekani, watalii 1000, let's say watalii 1000 wanakuja na ndege Dreamliner ya Tanzania ambayo naamini ipo, ambayo itatoka Dar es Salaam mpaka Marekani, New York. Wanapotoka wale watalii Marekani, wanakuja kutua aidha uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwanza ama KIA ama JKN Dar es Salaam. Wanapotua hapo wakiwa 1000 wanaziacha dola milioni 20 Tanzania. Hiyo dola milioni 20 ya Tanzania, TRA itapata kodi yake. TRA. Fedha hiyo ambayo inakwenda kupitia Wizara ya Maliasili na Utalii itakwenda hazina. Yaani hiyo pesa hawarudi nayo Marekani, wanaiacha hapa. Wakishaiacha hapa inakwenda kwenye kusaidia elimu bure. Manake inatoka hazina. Hazina ndiko inakotoka pesa, inagawanywa kwenye halmashauri. Kule kwenye halmashauri ndo kuna Watanzania. Kule kwenye halmashauri ndo kuna shule, ndo kuna hospitali. You get me? Hizo pesa zitakwenda kwenye madawati, zitakwenda kwenye vyuo vikuu, elimu ile bumu la vyuo vikuu, mikopo ya vyuo vikuu. Hizo pesa zitakwenda kwenye elimu bure. Wanaposikia kwamba bilioni 21 kwa mwezi inakwenda elimu ya msingi ile bure, kuanzia ile chekechea mpaka elimu ya msingi. Kumbuka kuna pesa bilioni 21 inakwenda kule bure, inasomesha watoto wetu wa maskini. Hiyo pesa ni pamoja na hii inayotokana na watalii wanaotokana na ndege. Ndege zinatoa watalii Marekani, wanatoa Tanzania. Kwamba lazima akusanye kodi, tujitegemee kodi na tuendeshe maisha yetu kwa kodi yetu. Watanzania wawe na utamaduni wa kulipa kodi.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Star Wetu, tupo na mwanaharakati huru Cyprian Musiba tukizungumza naye kuhusiana na hii miaka 58 ya uhuru wa Tanganyika, ambapo tunakumbuka tangu tulipojinyakulia ule uhuru na yale ambayo tumeweza kuyapitia kwa kipindi chote hiki. Lakini kama umemsikia vizuri, Musiba amejaribu pia kuangalia huko tulikotoka na sasa hapa tulipo na kile ambacho anakiona. Tumeona hapa tulipo na kile ambacho Mheshimiwa Rais anakifanya. Na kama tulivyosema mwanzoni kabisa wakati tunaanza kipindi, miaka hii 58 tunaangalia huko tulikotoka, tulipo na tunapokwenda. Miaka minne hii tumeona hivyo vitu ambavyo umejaribu kuvigusia Alivyovifanya Mheshimiwa Rais. Unatabiri nini katika miaka 5 ijayo?
Ninaona mwanga kwa maana kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli anafanya kazi usiku na mchana, na nimejaribu kuambia miradi mikubwa tu ambayo ameifanya kwa kipindi kifupi hiki, lakini kuna jambo kubwa ambalo kalifanya kubwa ambalo mimi huwa nasema Magufuli anamwenzi Mwalimu kwa vitendo, na Magufuli ana define maana halisi ya maendeleo yetu kwa vitendo, kuhamia Dodoma. Miaka 58 ya uhuru. Tuna miaka 58 ya uhuru. Hakuna kiongozi aliyetekeleza hilo katika wale waliofuata. Ndio maana nikwambia Mwalimu alijenga misingi, akajenga umoja na mshikamano, akatuachia taifa letu likuwa moja. Rais Magufuli ana translate kumwenzi Mwalimu kwa vitendo. Na kubwa sana, kubwa sana ambalo mimi ndo ambalo nadhani ndo nambari moja ni kutoa serikali Dar es Salaam kama wazo la Mwalimu na chama chao cha TANU na SP then CCM kuhamisha serikali Dodoma. Sasa kufanya kuwa na mipango ni swala moja na kuitekeleza ni swala lingine. Nchi yetu ina sifa ya kuwa na mipango mizuri, lakini utekelezaji ilikuwa ni poor, very poor kwenye utekelezaji. Rais Magufuli anafanya kazi ya result. Hataki maneno maneno. Yaani yeye anataka matokeo na yaonekane machoni pa watu. Ndio anachokifanya. Na ndio maana hata mimi nasema Mwenyezi Mungu anipe kipaji hicho hicho kama cha huyu mzee. Ukipata marais watakao kuja baada ya Magufuli wakawa kama yeye, ndani ya miaka 30 ijayo Tanzania itakuwa zaidi ya Dubai. Lakini ukipata rais ambaye ana implement kitu, utekelezaji inakuwa pua, mtakuwa mnarudi nyuma tu kila siku, mnarudi nyuma tu. Moja ya sifa ya Magufuli ni kutekeleza kazi kwa haraka na bila kuangalia nini kitatokea. Ndio maana nimekuambia kujenga reli ya kisasa na huu umeme ameharibia watu madili, kwa sababu kuharibika Tanzania kuendelea kutokuwa na reli nzuri, watu walikuwa na maroli, walikuwa na mabasi, walikuwa na nini, ndio hao wanaomchukia sana, sababu ikiisha reli biashara zao zinabuma. Kutuletea ndege, ndio maana mtu anatoka hapa mpaka Kenya kwa basi, wakati kuna ndege au Malawi au Zambia. Kwa hiyo anachofanya rais, kama ulivyoniuliza kwamba utaona nini, unaona nini? Ninaona nchi ikipiga maendeleo sana. Kitu ambacho mnapaswa kuomba ni Mheshimiwa Rais awe mzima na afya njema, kwa sababu wakati anafanya haya mambo kuna wenzake nao wasiopenda wanamtafuta. Na kwa sababu tuliomba Mungu akatupa rais kama huyu, ni kumuombea kwa Mungu watu wote wenye mawazo mabaya dhidi yake washindwe, kwa sababu watakapo mdhuru na kumletea ujinga tutarudi nyuma 100%, na watatuwekea watu wao ambao ni wale wale. Tunaandamana ndio ufisadi escrow, sawa, sijui nini, sawa. Sasa hivi tunahitaji baada ya Mheshimiwa Rais Magufuli kutoka, atafutwe rais mkali kuliko yeye. Moja, asiwaogope wazungu, awaambie tunashirikiana, lakini for win-win situation. We upate 50, mimi nipate 50. Nina watu milioni 55, la hawa watu wote wananiangalia mimi. Zamani zile watu walikuwa wanakuja wanakodisha, wanachukua migodi, anapewa miaka 99. Imagine. Yani rais anakubali mtu anasaini mkataba kwa miaka 99, anachimba hapo, yanabaki mashimo, wananchi wanabaki hata nyumba ya bati hawana. Magufuli amekataa. Mwalimu Nyerere alikataa. Ndio maana mimi nakwambia Rais Magufuli anamdefine Mwalimu kwa vitendo. Kwa hiyo wakati tuko kwenye miaka 58 tunahitaji kumwomba Mungu atupe rais ambaye anafanana na Mheshimiwa Rais Magufuli kwa vitendo.
Musiba, tuachane na hii miaka 58. Nilikuwa na deni hapa. Bahati nzuri tuliwahi kufanya mazungumzo miezi kama miwili iliyopita, na Nilipata ile outcome ya watazamaji wengi. Kwanza walishangazwa na vile vitu ambavyo umevifanya hasa kwa kule Bunda nyumbani unakotoka, na nikaona kuna SMS zingine watu wakikutaka pia kwenye maeneo yao kwamba unaweza kuwasaidia vipi. Kuna baadhi ya jumbe nilikutumia ambazo zilikuwa zina matamanio watu wakihitaji pia msaada kutoka kwako. Sasa hebu tuambie, kwa sababu mwanzoni tulivyozungumza ukiwa nyumbani kule ulisema umeamua pia kuwa unasaidia jamii kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anakujalia. Vipi, kuna baadhi ya wale ambao walikutumia ujumbe umeweza kutekeleza haja zao walizohitaji
Hiyo kazi mimi naifanya, na nilisema tangu siku ile kwamba mimi sasa hivi nahisi Watanzania wote ndugu zangu. Na Mungu anapokujalia kupata milioni 1, ukitoa 200,000 ukamsaidia Mtanzania mwenzako sio tatizo. Na mimi naamini kampuni yangu imeendelea kuwa imara kwa sababu ya Watanzania kutokana na ninachokifanya. Watu wengi wako baadhi wananikejeli sana. Lakini unapokuwa umefikia hatua ya watu kukusema sana ukawa gumzo, lazima ujue wewe sasa umepiga hatua. Na wajibu wako wewe ni kuwa makini sana na hao watu wanaokukejeli baadhi. Wote hao ni wafuasi wako. Ukiona mtu anakukejeli maana amekubali unachokifanya na anakufuatilia.
na anakufuatilia?
Kwa hiyo akiwa na shida msaidie. Yes. Mimi hili swala tunalifanya. Nina wakati mwingine sisemi tu, lakini wanafunzi wa vyuo vikuu wanao apply mimi kuwasaidia. Mpaka sasa hivi wako kama 18. Nimesaidia watatu tu, lazima niwe mkweli. Na natamani niwasaidie wote kwa sababu mwingine anasema nilikosa mkopo lakini mzazi wake akamtolea, imefikia kipindi ameshindwa. Ninao hao kwenye listi. Kichwa kinaniuma, nitawasaidiaje? Lakini ipo siku Mungu atanisaidia. Watu wote wanaoniomba msaada nitakuwa nawasaidia. Na nilipata SMS nyingi baada ya kile kipindi chako. Na wengine nimewaahidi. Na labda nitumie nafasi hii kuambia kwamba wasikate tamaa kunikumbusha, kwa sababu nina mambo mengi pia. Nina miaka 41 sasa, si 42 nimesahau. Lakini yani mambo yanakuwa ni mengi, mengine unasahau. Najitahidi nisisahau kwa sababu ninapenda kusaidia. Na ningependa kuona umri wangu uliobaki duniani kama Mungu akinipa. Si tunaishi miaka 75. Hii iliyobaki kama 29 hivi au 30. Nisaidie watu tu.
Waungwana, tumefika mwisho wa kipindi hiki cha Star Wetu kwa siku hii ya leo, na kumbuka tu ya kwamba tulikuwa naye mwanaharakati huru Cyprian Musiba ambaye tumezungumza naye mengi, na leo tulijikita zaidi kuhusiana na miaka hii 58 ya uhuru ambayo tumeisherekea, na mengi umeweza kuyasikia kutoka kwake Musiba. Na nikukumbushe tu ya kwamba kama umepitwa na kipindi hiki usijali, unaweza ukafuatilia kupitia YouTube channel yetu Tony Media. Kule tutakirusha tena kipindi hiki tena kwa urefu zaidi, unaweza ukaona yale yote ambayo tumeweza kuyazungumza kupitia kipindi hiki. Lakini unaweza kuendelea kutoa maoni kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya skrini yako hapo, na sisi maoni yako tutayafanyia kazi. Mimi naitwa Dr. Tony, niseme asante na kwaheri.